Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Anaamini tu watu wa heshima na tuweze kueneza heshima yetu na tuweze kuwa na bunge ambayo iko na orders. Asante, asante sana Bwana Spika kwa nafasi hii nichangie mjadala. Majina ni Brain Onyango, ukipenda Wise Brain, na mimi jinsi nilivyosema, katika demokrasia yetu na tunapigania demokrasia katika nchi ya Kenya, watu ambao wako mbele katika mambo ya udemokrasia ni watu wa Mulembe Nation, na mwanaweza jipigia makofi kama wako katika nyumba hili. Katika ile tribe ambayo saizi tunaweza hesabu zaidi ya viongozi 11 ni watu wa Mulembe peke yake. And that shows that these are people that have accepted that kunayo viongozi aina mbalimbali katika jamii. Ile mambo ya sisi tunakandamizwa huku katika wengine tunaona watu wa mlima wameanza kusema oh, kingpin yetu ni sijui wa Munyoro, wengine wanasema bado ni Uhuru Kenyatta. Ukienda kule Nyanza wanasema ni Raila Amolo Odinga. These are people that have not accepted that we have other leaders in the society. Na wanasema kwa Kiswahili, subira huvuta heri. Naweza sema ya kwamba Waluhya wamejiposition vizuri katika nchi yetu ya Kenya, na jinsi wanavyoendelea wasione ati wale wengine wako na kingpin wafuatilie hilo njia. That hiyo ni kupotoshwa. We are fighting for democracy and you have the right track. Hebu tuonyesheni na jinsi ambavyo mmejikubali kwamba mnao viongozi vya aina mbalimbali katika ile eneo yenu, na sisi pia wengine tuige ule mfano. Kwa saa hii tukiongelelea kingpin sijui nini sielewi, lakini nasema kwa saa hii Waluhya uongozi pia hukuja na kitu inaitwa maono. Sijui kama tunaelewana. Tunaweza kuwa na kiongozi, lakini kuna yule kiongozi ambaye ako na maono, na huyo ndio tunaweza kusema la kwamba anaweza tukuelekeza katika njia ambayo ifaayo. We should not kill other leaders. That is the reason as to why today chama cha ODM akiwezi pata mtu anayeweza kurithi baba ifaayo. Hata hivyo tunaweza sema baba karibu miaka zinaenda, si ndio? Lakini mwenye anaweza mchukua ile nafasi yake katika chama cha ODM bado ni kisungumkuti. Hivyo inafanya ya kwamba ajilaze ama ajinyenyekee katika chama tawala ya UDA, ndio kidogo kidogo mwingine aone akichipuka, ndio waweze kumruhusu naye pia akae katika serikali. What I'm saying is this, the Luhya community, you are on the right track, na msiachilie ati mnaona wengine wako na kiongozi sijui nini. You are on the right track, mzidi kuwa hivyo na muendelee hivyo hivyo. Hakuna ati sijui mambo ya kingpin, mkijipanga katika mirengo mbalimbali mbalimbali hivyo hivyo, na that is how you can get development kutoka kila eneo ya nchi yetu. Asante sana Bwana Spika.